Vile vile ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zilisainiwa hati nyingine 4 za makubaliano kati ya taasisi za serikali za Tanzania na Oman. Hati za makubaliano baina ya Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman. Hii ni kusaidia kubadilishana uzoefu na kutangaza pia vivutio vya uwekezaji. Hati nyingine za makubaliano ni uendelezaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro na kampuni ya usimamizi wa viwanja vya ndege ya Oman. Kwa hiyo kampuni ya serikali ya viwanja vya ndege Oman Airports inayosimamia viwanja vya ndege imeingia makubaliano na kampuni ya maendeleo ya viwanja wa kimataifa Kilimanjaro KADCO. Lakini vile vile katika wanalengo hilo la baadaye, lakini mazungumzo yameshaanza, ni uendelezaji wa kanda maalum ya kiuchumi ya usafiri, yani Special Economic Zone. Lengo hasa ni nini? Ni kuchochea shughuli za kiuchumi, hasa viwanda maalum vinavyozalisha bidhaa zinazoweza kubebwa kwa kutumia usafiri wa anga, uchakataji wa nyama, samaki na biashara za mboga mboga na vile vile matunda. Na pia katika haya makubaliano walio sign wamekubaliana miradi mitatu. Wa kwanza ni ujenzi wa hoteli ya nyota 5. La pili ni ujenzi wa business complex, yani shopping mall, yale maduka makubwa makubwa. Na la tatu ni General Aviation Terminal, yani jengo la watu mashuhuri na sehemu ya maegesho ya ndege. Hilo tayari wameshatia saini. Faida ni nyingi tu, ajira bila shaka za moja kwa moja kwa Tanzania na ajira zisizokuwa za moja kwa moja vile vile kwa Tanzania, kuongeza kipato kwa serikali kutokana na kodi mbalimbali, na kuongeza kipato kwa KADCO yenyewe na hatimaye kuongeza mchango wake kwenye mfuko mkuu wa serikali na kusogeza pia baadhi ya huduma kwa wananchi. Lakini pia lengo jingine ni kukuza kwa kiwango kikubwa biashara za nje kwa kutumia fursa ya nchi ya Oman, ambayo kwa Oman peke yake na mtandao kuunganisha vituo zaidi ya 200 duniani. Kwa hiyo bila shaka hilo ni jambo zito. Huu mradi pia utatoa fursa nyingi za ajira katika mikoa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga. Ni hayo kwa sasa. Hati nyingine ya makubaliano ni baina ya kampuni ya Ranch za Taifa ya Tanzania NARCO na kampuni ya nyama ya Al Bashayer ya Oman, ambayo nia ni kutangaza soko la mifugo hai na nyama ya Tanzania nchini Oman. Hiyo NARCO ilisaini tayari mkataba wa ushirikiano na kampuni hiyo. Katika mkataba huo kampuni hizo mbili zimeafikiana kutafuta fursa za kushirikiana katika biashara ya mifugo na mazao ya mifugo, ikiwemo Al Bashayer kuwekeza hapa nchini Tanzania pamoja na kununua mifugo hai na nyama kutoka NARCO. Mazungumzo zaidi yataendelea na makubaliano halisi ya miradi itakayotekelezwa yatafikiwa siku za usoni. Pia kati ya hizo hati za makubaliano kuna Chama cha Wazalishaji wa Matunda na Mboga Mboga cha Tanzania TAHA na kampuni ya uwekezaji wa vyakula nchini Oman. Hilo lengo ni kukuza biashara matunda na mboga mboga kati ya nchi hizo mbili. Madhumuni, kampuni ya Oman inaitwa Food Investment Holding Company, na huo ushirikiano manufaa yake kufungua fursa za uwekezaji katika sekta hasa ya horticulture kwenye maeneo ya uzalishaji na usindikaji wa matunda na kuuza bidhaa zetu katika soko la Oman, kwa sababu nchi ya Oman hutumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300 kuagiza matunda na mboga mboga kutoka nje. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo kuna Tanzania inaweza ikafaidika.